Don't forget this is Mwenyeji wa Kenya Biashara Mtaani. Okay, if you are there studying campus, don't forget to subscribe so that you get the challenges that is going out there. Manze. Okay. Our YouTube channel is Mwenyeji wa Kenya. Don't forget to subscribe. Okay. Leo sasa nataka kuwapeleka kwa kibandaski hapa hivi muone venye challenges zinakuanga ziko. Okay, nifuateni. Ni Biashara Mtaani, don't forget to subscribe. Okay. Niaje mwenzangu?
Yeah, tuko sawa tu.
Okay. Naona unafanya biashara. Sasa unaweza saidia aje ama ni advice gani unaweza pea msichana mwenye anaanza biashara saizi, ako pale ama ako shule?
Aha, mi ningependa kumwambia mchagua jembe si mkulima, sababu ukianza chini unaweza inuka juu.
Yeah.
Hii biashara ndogo huwezi anza na capital kubwa. Unaweza anza na pesa uko nayo 200 hivi, lakini hizo biashara kubwa lazima uanze na capital kubwa, unaona?
Yeah. Okay, alafu kuna mwenye ako pale hivyo anasomea kama nursing, ako campus. So anatarajia kutoka kule anakuja kama amepata kazi. Wewe unaweza mpea advice gani yeye? Unaweza mwambia aje sasa?
Mi ningemwambia kwanza na hii biashara ndogo si mbaya, hata kama ako na experience ya nursing, at least hii biashara inaweza msaidia kuweza kujisaidia ki mahitaji ndogo ndogo ya nyumbani.
Okay. So unamaanisha before aanze kwa ende nursing, kwa hivyo anaweza anzia chini, sivyo?
Eh,
Okay. Na obvious kwa biashara yoyote hakosangi challenges. Ni challenges kama gani hizi anaweza pata kwa akianza biashara kama hii?
Challenges zenye anaweza pata ni kama kukopa. Unaona, kama kawaida customer wanakopa, mwingine apotee na pesa akose kulipa. Lazima ajifunze kupitia challenges kama hizi, asikuwe rude kwa customer, unaona?
Oh. Okay. Okay. I think umeelewa if you are a girl starting business. I think umepata advice from your girl also. Okay, don't forget to subscribe or like this channel. Asanteni sana. Tunaweza kuja location ya kwenu pia. Don't forget to subscribe, click the comment section, comment tujue mambo inaendaje. Thanks.